Tukiachana na hayo, madaktari katika kaunti ya Kirinyaga sasa wamepiga hatua muhimu baada ya kufanya upasuaji wa kisasa maarufu kama minimum invasive surgery katika hospitali ndogo ya Kimbimbi. Hatua hii inajiri mwezi mmoja tu baada ya madaktari katika hospitali ya Kerugoya kufanya upasuaji wa kwanza wa mgongo katika kaunti hiyo. Upasuaji huo ulifanywa kwa mwanamke mwenye umri wa miaka 39 aliyekuwa na uvimbe kwenye tumbo. Kulingana na Daktari Madaraka Ogoye, upasuaji huo wa kisasa ni jambo la kufurahia kwani matibabu yameletwa karibu na wananchi. Amesema upasuaji huo huacha kidonda kidogo kwani madaktari hawakati sehemu kubwa ya mwili na pia mgonjwa hupona haraka.
Health practitioners are transitioning from open surgery to minimal invasive surgery. One, because of the nature of the small holes that we use, there is less pain, there's faster recovery, there's a quick return back home from the hospital, and the patients are also able to get back to their work quickly. It is also cost effective because once you reduce the length of hospital stay, then you're able to cut down on majority of the cost. Moving forth, we do not only want to work in Kirinyaga, but having acquired this skill, we want to do capacity building by collaborating and working with neighboring and even counties that are outside the Mount Kenya region.
It is very clear that now we have moved through technology to do surgeries and which are quite with minimal opening other than doing the open surgeries that have happened in the past.